Project ya Lukamba tuongelee ambayo umeiandika imekuweka sehemu gani? Kwa sababu inaonekana watu wengi wamekuwa wanasema kwamba Lukamba kwenye ile ngoma imeenda direct kwamba amewadisi Wasafi, amejitoa Wasafi, though Lukamba mwenyewe anakataa. Wewe ndo umeandika zile hints za kuandika vitu vile, wewe ulikuwa unazitoa wapi?
Yeye mwenyewe alikuja akaniambia, bwana, mimi bwana kwa sasa hivi sipo mjengoni, umeona mdogo wangu, kwa hiyo nahitaji kitu cha aina hii. Yeye alikuja na idea yake inaitwa si nimechomoka. Na mimi nikamhoji, umechomoka unataka iwe ya design gani? Labda umechomoka kwa mchumba, upo kwa mchumba, labda umechomoka kazini ama vipi? Na akaniambia mimi sasa hivi nipo na utofauti na sehemu fulani. Kwa hiyo nimetoka kule, nataka ngoma ambayo itakanifanya watu na mimi wakanifuata nilipo, umeona? Sawa, na mimi ni mwandishi na watu wanajua kabisa mimi ni mwandishi mzuri tu. Kwa hiyo nikajitahidi kadri ya uwezo wangu, nikamtolea kitu kile pale.
Nimekutana na Kenny, kanambia ile ngoma idea mwanzo ilianza kwa Rayvanny ndo akampa Lukamba. Lukamba ulipokutana naye yeye alikwambia kwamba mchongo idea kweli imetoka kwa Vanny Boy au ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa inabidi ifanyike ya yeye na Vanny Boy ndo uiandike?
Yeye alikuja yeye kama yeye. Sababu nakumbuka hiyo siku nilienda pale kwa Kenny, nilikuwa mimi mwenyewe na project yangu. Kwa hiyo akati nataka nitoke, Kenny akanistop, bwana ndugu yangu hebu subiri kwanza. Njoo msikize kama mkubwa hapa naye ana kitu chake, ujaribu kumsaidia. Umeona? Nilipofika pale nikamwambia, "He, tunataka tufanyaje?" Akaniambia kuna idea mwenyewe nayo, lakini bado hajaweka mpangilio mzuri. Kwa hiyo hebu msikilize yeye idea yake inahusiana vipi na mwenyewe utajua ucreate vipi ili apate kitu kizuri. Na akaniambia bwana, na idea yangu inaitwa nimechomoka. Na mimi nikaanza kumhoji, umechomoka vipi? Ndo pale pale niliposema. Akaniambia bwana, mimi siko huku, nipo huku.
Haijakuletea athari yote kwamba wewe umeandika ngoma ambayo inaonekana mtu ametoka kama anaizungumzia sehemu fulani na mimi nimechomoka? Kwa upande wako wa mashabiki wa labda wa Wasafi ambako Lukamba alikuwepo, hawajaja DM, wewe umeandikaje ngoma hiyo?
Na mimi sijapokea hizo comment. Nahisi labda hizo comment anapokea yeye, sio mimi. Kwa sababu mimi ni mwandishi tu. Mimi ni mfanyaji kazi ambaye nimekuja nimefuatwa, bwana fanya hivi, kuna labda kiasi kadhaa au kuna advantage yako hii. Mimi nikafanya. Kwa hiyo sijapokea lawama yoyote mpaka dakika hii. Kwa hiyo kama changamoto anakutana nazo yeye, kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu. Yeah.
Kwa upande wako sasa tuongelee wewe Tamimu kama Tamimu, vipi? Kinaeleweka kwamba sasa mashabiki wanaona ehe, Tamimu si ndo mwandishi, tunafanyeje fanyeje? Misala yote apate yeye. Wewe ulivyokuwa unaona kwenye ile ngoma unavyopewa zile hints, unahisi Lukamba na kule na Wasafi wameondoka kwa amani au walikuwa wanakuambia bwana mimi wale siwataki?
Mimi sifahamu, sijui chochote. Mimi nipo kwenye mabano.
Yaani kwa picha unavyoliona sasa hapa, yani kwamba mpaka tunatufikia hatua ya kuandika kwamba nimechomoka, walikuwa anaongea kwa peace kwamba mimi nimetoka kule bwana, au ndo zile mwanangu mimi nataka tuwashindilie.
Hapana, hapana. Unajua siku zote kitanda chenye kunguni huwezi kukifahamu wewe ambaye ulalii kile kitanda. Yule mwenye kukilalia ndo anajua kuna matatizo gani kwenye kile kitanda. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba kuna changamoto yoyote ambayo mimi naona labda kawakandamiza au la, kwa sababu kila mtu ana position yake. Alipotoka kule kakutana na changamoto zake zimemfanya mpaka kutoka, umeona. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda Wasafi wana tabia hii hii hii, siwezi. Mimi hata leo hii nikifuatwa na Wasafi na bwana njoo hapo ufanye kazi, mimi nafanya kwa sababu sijui tofauti yote na hawajawahi kunitendea lolote baya. Kila mtu ana changamoto zake na kila mtu ana masaibu yake atakayopitia. So mimi hajanikuta.
Ngombe ningesema nikucheki sasa hivi hapa, niko nimegombana na King Smash, unaweza ukanikaa ukaniandikia dude hapa tukamnyoosha.
Si biashara. Hii biashara ukinifuata utaje kuandikiwa, mimi nakuandikia wewe unavyotaka, lakini advantage yangu ya pembeni. Bwana utapata kiasi kadhaa, au bwana kuna faida fulani utaipata, mimi nitafanya hivi hivi na hivi. Mimi nafanya. Yeah.